Yes people, welcome back to the channel. Bado nipo Mbeya na hapa nilipo sasa hivi kunaitwa kwa Mama John. Ya, unaweza kuona pale pameandikwa, hiki ni kiwanja maarufu kinaitwa Nasoma. Pale mbele pale panaandikwa Sina Ndugu. Ni nini ile?
Ile ni plaza.
Plaza Sina Ndugu. Ehe, hapa Nasoma kwa watu wa Mbeya itakuwa mnapajua hapo. Ya, ukinyosha hivi huko wapi?
Huko unaenda Mwambeni, Mwambeni Ilomba.
Ilomba Mwambeni, so tuko kwa Mama John twenzetu. Ya, maeneo maarufu hapa Mbeya. Aha. Twende tukaone mambo yanayopatikana huku kwa Mama John. Ya, so bado tuko kwa Mama John.
Mama John.
Huko hapa so poa mzee.
Huko wadudu. Tunapotokea Mama John stendi.
Ah, huko ndo stand eh?
Hapo ndo center penyewe. Unajua Mama John, ukisema Mama John ni hapa stendi.
Ah, huko ndo stand kwenyewe Mama John. Ya, Mbeya. Ah, sema vumbi kinoma. Aha. Ah, hii barabara ifanye iishi.
Sema Jumapili leo ndo amefunga funga maduka kwa maana huku Jumapili waga anajipa likizo wenyewe.
Jumapili siku ya ibada bwana.
Waje huku ni Christian. Christian wamejaa.
Huku majority ni Christian.
Maana juzi zote zinazotamba huko sijui Mbeya Mama John nini ndo wahuni sana ndo hii hapa.
Ndo huku.
Sasa ukipindukia huko ndo mtaa ndio umejaa huko wahuni ndo huko.
Yaani Masela.
Ndio kunaitwa Magera.
Ya.
Lakini kwa upande huu ndo kama ulivyoona kidogo kule kumechangamka mtaa huo.
Kumechangamka. Kwa hiyo hapa kwa Mama John ni kama Manzese au tuseme Tandale au Buza ya Mbeya, Masela kibao. Ya, kwa Mama John hapa.
Tena kidogo sasa hivi kuja Mdope.
Hii hapa hoteli. Aha. Mdope. Ya, Mdope hoteli.
Sasa ukiangalia kule huku ndo unarudi tena Kabwe.
Huku ukienda hivi unaenda mjini Kabwe. Ya. Kuna barabara tunaweza kaingia hivi.
Rudi tena huku.
Tuingie ndani ndani hivi, tutembee humu barabarani au jao. Kwa huku vyumba shilingi ngapi?
Ukienda kwa mtaa huku hapa kati hapo vyumba unapata 20, 25, 30 kwa mtaa kati.
Lakini sasa
Lakini ukienda kwa mbele kule ndo kidogo kumechangamka. Maana kule kuna kama kidogo watu wenye hadhi fulani, watu juu kule.
waliojipata pata.
Kama unavyoona mijengo ambayo mjengo jenga juu juu kule.
Ile kwa
Lakini kwa hapa kati hapo ndo mtaa Magera ambao ndo watoto wa Mama John. Au
kwa Masela.
hapa tunavuka hii Mama John tunaingia CCM. Hapa katikati hili gorofa linalofuata ni CCM.
CCM
Sasa CCM na Mama John ndo wale wale. Watoto wa CCM na
Mdope. Hii ndio hoteli maarufu hapa.
hoteli maarufu hii Mdope, Jiara tulipita Kabwe pale. Mgwasi, sema kule ndo kama tapa mbele. Lakini hizi ndo hoteli maarufu hizi Mbeya.
Sawa sawa. Unyama sana. Mbeya City stand up. Kwa hiyo inabidi ukomae na wewe upate nani yako.
Nifungue duka langu.
Ubaki huku huku vizuri maana sopo.
Nakimbiza pale zile simu ambazo mziona sio full box, mziona zile. Zipo nne siku zile ni zangu. Na 6 plane na 83 na kuna moja Pro na
Kwa huku simu gani ambazo zinakuwa zinatoka? Hizi.
simu zote zinatoka.
Yaani kwamba zinazokimbia sana A series au A series pale ndo naona anauza kwa mkopo.
Zile ndo za mkopo.
Kwa hizi ambazo sio za mkopo wanaulizia nini? Pixel.
Zote huku uzuri huku population huku kuna vyuo vingi sana huku. Vyuo vingi.
Au ungekuwa una nani labda una sponsor. Kama ukipata hela unachukua simu unapiga picha kali unatia Insta unaisponsor. Afu unapiga Mbeya tu. Unapiga Mbeya, yani unaweka mkoa ni Mbeya. Unatia hela kama 50,000.
Ile iweze kuboost.
Lazima ikuletee wateja wengi. Na hapa Mbeya kuna vyuo vingi. Au unapiga Mbeya na Chunya. Chunya si ndio kwenye migodi?
Kila chini hao ndo wamenyooka. Hao ndo nawapiga mwanangu. Kama hiyo unasema Labda moja play. Moja play naweza hata milioni 90.
Ndio hivyo, unachukua 50,000 unaizamisha, una sponsor Mbeya Chunya, afu unatulia. Tangazo litembee kama wiki hivi. Oh, sopo. Utawakimbia wateja.
Nitakimbia wateja.
Ah.
Hiyo Unipe check check kama hiyo.
Kama huku. Utawakimbia wateja.
Tangazo sija kulipia tangazo. Nazipandisha TikTok, Insta nini.
Ukilipia Insta. Insta ukilipia babu na maeneo kama hayo ukasema umelipia wapi tunaita?
Hii ni
Hii CCM. Kwani ile barabara naiona barabara ile si ndio ile ya pale?
Kule tu sisi.
Ah, kwa hiyo tunabidi turudie kule. Umeona? Ukilipia tangazo ukachagua mkoa, kwa mfano hapa hapa pa Mbeya ukapiga na
CCM na hiyo yote.
Hii yote CCM. Ukapiga na hapo Chunya anapokuambia. Ah. Unyama. Sema Voda ndio inakuwa unyama sana.
Ina Voda.
Yani ile ni ya Voda kutengeneza zile namba za kulipia au Tigo. Yeah, so wakazi wa Mbeya, mimi niko Mbeya bado na hii hapa ni video ya sita kutokea hapa Mbeya na leo nipo kwa Mama Jo, mitaa kwa Mama John na CCM. Tumeanzia kwa Mama John kule na hapa tulipo sasa hivi ni mitaa ya CCM barabarani kabisa hapa Zambia Road, Tanzam inaitwa. Aha, Tanzania na Zambia.
Ambapo inarekebishwa barabara.
Inarekebishwa iwe 4way. Yeah. Kwa hiyo ndio kama mnavyoweza kuona tupo huku. Yeah. Mbeya City stand up. Bajaji ni nyingi sana. Yaani bajaji, wewe kama unataka kuja Mbeya kuja kupambana, umeshindwa vitu vyote, basi njoo uwe dereva bajaji. Bajaji ni kitu ambacho ni maarufu. Yeah, hapa Mbeya.
Hapo unapoona pana hapo pana shule, hapo pana kituo cha polisi ambacho ndio maarufu hapa Mbeya CCM.
Ah.
Ndio wewe unaona wengi sana huko ndio.
Wakikamatwa wanapelekwa
Wanakiogopa. Hata mwanangu alipomkamata alifikia hapa kwake.
CCM. Ah. Yeah, so
Kuna kijani ile ndo pale pale. Pale pale pana sijui dawati la nini, dawati la nini pale.
wapi? Ah, pale.
Bendera unapoiona.
Ah. Yeah. Mbeya.
Nyumba unapoiona ndio CCM. Lakini ukipandisha kule juu ndio unaenda VETA. Kule ndio kidogo kule wanaishi watu.
VETA kuna mtu anakaa kule VETA amenipigia simu. Anakaa VETA, kuna barabara inaitwa barabara nini? Kwa nini si huko VETA?
Ile bwana kona.
Ngoja nisome jina la ile barabara. Watu wa Mbeya nimewafikia. Yeah, nipo hapo. Kasasa. Kasasa ndo.
Inawezekana kule hiyo barabara
VETA Kasasa Road. Yeah. Sasa mimi nikajua labda kuna baridi, yani afadhali hata unajua Iringa kuna baridi kinoma. Juzi nimekaa Iringa nikashangaa. Sasa huku nimenatembea hivi Iringa niko sitembei hivi.
Huku baridi mwezi ujao.
Mwezi wa 6, wa 5 kuendelea.
Kuna kingenge jioni tu upepo fulani nini. Lakini baridi yenyewe kama baridi.
Kali ile.
Huu mwezi wa 5 unaokuja. Unaweza kukimbia. Unaweza kugusa ukuta hivi kama
Inabidi ukilala ulale hapo hapo.
Baridi inachapa huku kaka. Hiyo sikufichie. Unaweza ukashindwa kabisa kuishi kwa ajili ya baridi. Ila sasa hivi mvua zinapokata inakuja kiangazi, hapo ndo kidogo kunakuwa na joto fulani.
Iringa Iringa bwana, yani sasa hivi ninavyokuambia Iringa sasa hivi limeanza. Limeanza. Mimi nimetembea bila sweta siku moja nikashindwa, nikaona hii siwezi. Ikabidi nirudi nikachukue sweta. Ya, lakini hapa leo nimejaribu kutoka na sweta naona joto nikafulia mbali.
Anajua limewaka kabisa.
Nikaona joto kabisa kama niko Dar.
Ilipowaka jua kidogo ndio baridi.
Yeah.
Mwezi ujao. Kuja mwezi ujao kimbembe ungekiona.
Na ndio maana hata hivyo nimeharakisha kuja mwezi huu, nilipima nikaangalia nikasema da huko nako mikoa hiyo hapo nayo ina baridi. Kwa hiyo ngoja nikimbize chap chap. Baridi lisinikute. Maana tutashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo wakuu, hii ndo Mbeya. Yeah. Kuna mtu mmoja aliniambia mitaa ya Washua ndo kunaitwa nani? Uzunguni kule.
Uzunguni kwa kitambo.
Ile Nimeona nikasema hapa usho wenyewe uko wapi?
Mwenyewe umeona wanaishi watu fulani. Yaani kwa mfano kama madukani mtwani. Ndio kule kulipo.
Kwa sasa hivi wapi yani kwa washua?
Sasa huku sasa hivi ni huko VETA, Forest mpya kule mataa kwa mbele.
Na barabara za lami.
Kule Forest kule ndo kuna mahoteli kidogo yamejaa. Forest mpya huku VETA huko ndo watu kidogo kushua kwa na sehemu nyingine kwa ICS.
Hapa tutafute sehemu tuingie hivi.
Hapo nimesahau nimechukua pale. Ndio hiyo tuangalie hapa kama tuingie. Ili tungetokea nani soko la Majoni hapo.
Mbeya hiyo watu wana invest. Oh, so poa. Malls zinakuja, hii itakuwa mall au plaza.
Inaweza kuwa plaza.
Na kule juu ndo kama unavyoona mijengo. Yeah, kwa hiyo comment hapo unatazama video kutokea wapi? Yeah.
Hii chocho sijui tukatishe tu.
Tuende tu huko. Tutajulikana mbele ya safari.
Kule mbele ukienda unaenda Ilomba.
Hii?
Ukienda kule mbele Ilomba pale.
Yeah. So tunaingia chocho kwa chocho Tandale ya Mbeya. Yeah. Hiyo ndo Tandale ya Mbeya. Ile video mwanangu inanipa
Kwa mtihani kidogo. Basi video ilikuwa kali, isimame.
Ayo, unajua zile video nimezipanga kwa series. Series ya kwanza ilishaenda jana, leo ilitakiwa ya pili, kesho kuna ya tatu, kesho kutwa kuna ya nne. Sasa inaonekana Insta nao wanazingua. Yeah, so mnaweza mkanifollow Instagram kwa wale ambao mmeona leo. Instagram natumia official Chinduli. Kuna vitu vingine sivionyeshi hapa katika YouTube, utaenda kuvikuta Instagram. Ndio hapa nilikuwa nazungumzia, kuna video nilikuwa nimeipandisha, alafu inaonekana kama haijapanda, alafu na huku mimi nilishaifuta. Sasa inanipa shida sana. Lakini pia hiyo video nimeipandisha TikTok. TikTok pia natumia Navigator Chinduli. Unaweza ukaenda ukaangalia TikTok ipo pale. Yeah, kule imepanda, imefanikiwa kupanda na inaonekana. Yeah.
Ni kama maboya.
Kwa hiyo tuko zetu huku Mbeya kwa Mama John. Yeah. Kila kitu kipo bien.
Kama unavyoona ni ndio hivi nyumba nyingi zipo hivi. Nyingi sana. Ni huko kidogo ushuani kidogo nyumba zinachana sana kidogo barabara. Lakini Mbeya yenyewe nyumba nyingi zipo hivi.
Yeah.
Nyingi. Kule sio umeenda Isanga sijui wapi kulikwenda mapelele kule.
Zimebana banana.
Mwenyewe si umeona.
Kule nimeenda. Nimeona kule. Hii hapa mitaa hii hapa naweza nikaifananisha na mitaa fulani ya Ngarenaro, Arusha na Unga Limited. Kama hivi. Watu wa Unga Limited wanaweza waka nyumba kama hizi.
Sasa hapo ndio tunatokea sisi soko la Mama John Mbeya. Kwa vyakula vyakula nini kuingia ndani. Huko ndo vitu bei rahisi.
Bei rahisi. Mbeya.
Ah, kama ndo naenjoy kuzunguka miji.
Ndio hivyo. Nasafiri sana.
Japo posho hauna nani.
YouTube huko huko ukiingia 200 300 ndio hiyo hiyo. Tuna
Anasema japo posho na katika ndio uwekezaji. Anatembea hivi. Anasema nikakupigia sana kama huyo kaka huyo.
posho inakatika so lakini sasa ndio utafanyaje, ndio uwekezaji. Kwa hiyo huku tunatembea huku ndo tunaishi kabisa humo humo.
Ndio. Sawa, maana hamna kingine zaidi ya hivi.
Maparachichi hapa sasa. Asante. Shilingi ngapi?
1700, 500, 300.
Sawa sawa. Shukrani, ngoja tuzungumze tukirudi.
Twende kwa huko.
Kwa?
Huko turudi tena dukani.
Twende tena. Twende hivi afu tuingie hivi tuje huko kutokea hivi.
Tuingie mtaani. Hapa dukani sio mbali pale chini. Hii ndio yenyewe Mama John sasa.
Mama John.
Au ukiwasikiliza ukisha hadi uta polisi.
Twende.
Bajaji.
Huku ni Mwakibete shule ya msingi.
Umefika nini?
Nimesoma pale.
Ah, ndio ipo chini.
Lakini yule mama mbona pale maparachichi bei mbaya au sio wakati wake huo?
Yaani sasa wale wapo nje au sijui nisemaje au amekukadiria.
Buku. Buku si bei ya daa hiyo, hata daa tu tunui buku. Afu ile la 300 mbona dogo sana?
Kule Soweto kule. Kule ndio bei rahisi.
Hiyo buku bei ya daa. Tena hata daa penyewe stili ukienda. So buku sio kama lile buku kubwa kabisa. La buku.
Anasema uzuri ya huku lolote unapita ni mwenyewe tu.
Sema sasa sijajua amenikadiria au inakuwaje buku.
Amekadiria. Sema hii street hii kidogo vitu vimechangamka, yani mpaka kule kushuka kwetu kule.
Unachukua.
Maana huku ndo wanachelewa kufunga funga nini na kulala. Hata Jumapili huko hawafungi. Kwa hiyo kidogo imechangamka bei, vitu vingine bei vinakuwa bei.
Mbeya.
Lakini ukiingia huku ndani ndani
Yeah, so soko lenyewe la matunda ndo wapi?
kule tuko kwake kule Soweto.
Soweto kule.
Au pale ni kwamba tukiingia huku naingia sokoni.
Hapo sawa. Hapa ndo Mbeya kwa MC Mboneke. Mtaani kwake si ndo wapi Mboneke?
Sasa sijui kule nako kule kutoka kule.
Mboneke na mwenzake Mr. Mkazi.
Mtaji. Amejikatia pande lake. Na mengo.
Yupo kwenye Menkwa kule safi kabisa.
Tunaona kina Steve.
Hiyo ndo Mbeya.
Sasa hii street ni Mwakibete.
Mwakibete. Shule si ndo hiyo?
Ndio hii shule.
Kama ulisoma Mwakibete ndo hapa sasa napita leo Mwakibete Primary School.
Au tungerudi hapa tupite na barabara.
Yep.
Tukatokee pale, tukatokee hapo mbele hapo panaitwa Banzi au Mabanzini.
Mwakibete Street. Mitaa fulani hivi ya. Karibia kwa Mama John. Sema ndo mabonde, panda shuka panda shuka.
Huku ni milima. Huku yaani ule ujenzi unahitaji ule wa kufuata barabara.
Ni tunaita.
Kwenye jiografia kuna ambao mji unatawanyika, afu kuna wengine wanafuata barabara kubwa ile. Alafu wengine
Oh, comment chini hapo ujenzi huo unaitwaje? Mbona nataka kusahau sasa?
sasa hii Mbeya yenyewe imefuata huu ujenzi kwamba nafuata barabara kubwa. Yaani maana pembezoni mwa Mbeya kokote tuna kama vile una milima tu.
Milima.
Milima.
Kwa mji uko hapa hapa hivi.
Mji kwa hapa. Mji ni mrefu lakini urefu wake ndio umefuata barabara kama ninavyosema.
Au yani sio mpana.
Sio mpana unajua. Kwa hiyo mji umeanza Mbalizi, umeanza Uyole mpaka Mbalizi kaenda hivi. Sasa kuanzia Uyole mpaka Mbalizi kidogo distance, yeah.
Huku milima, huku milima. Sawa sawa.
Basi unaona kama mwisho wa mji kule, lakini ndio town. Maana ukiwa Dar huwezi kusema mwisho wa mji kule.
Ah, we, au.
Au ukiwa Morogoro huwezi kusema mwisho wa mji kule. Sababu
Kumetanuka.
kumetanuka. Hata Mtwara yenyewe huwezi kusema mwisho wa mji kule. Labda ufike kule nani kule wa Mangamba kwa ndio lazima mwisho huko hapo.
Hapa mlima unaona kabisa ule, ule.
Ukigeuka huku tena unaiona ile kule.
Ile. Kwa tupo shimoni.
Kwa kitu kingine.
Hiyo ndo Mbeya tuingia hapa.
Yeah. Nataka tuende mtaa mmoja ambao umechangamka changamka mbele hapo.
Achana huku. Mama vipi?
Hiyo ni ya kamera ya kupiga picha.
Hii ni kamera. Wasalimie watu wako. Si unamuona huyo hapo? Hapa, hapa, hapo. Unamuona? Wasalimie sasa.
Yeah.
Ndio Mwakibete Street.
Mvua zikinyesha hamna mafuriko huko.
Tulipokatisha kwenye nani ule mto. Zile nyumba zote zile.
Wanakumbana na zama.
Afu mvua ikinyesha kule zinanyesha mvua kweli. Hizi siku mbili hizo kama Mungu amekupenda ni mvua imekatika na mvua haina nani.
Soma siara.
Inaweza jua likawaka likafanya pap pap, mvua ikagonga.
Ikaje?
Mvua inayogonga hiyo. Hey.
Sio ya kawaida.
Afu ndo barabara zote zinoga huku kote tope. Au kuna tope huku.
Ukitembea ndo
Kinyesha huku upitike ni sehemu yoyote kule kote tulikopita hakupitiki.
ikinyesha. Du.
Haya ni kuna tope kinoma.
This is Mbeya. Yeah. Kwa City Mall ndo kiwanja kipya kile cha watu kwenda kupiga piga picha.
Pale City Mall. Wale ndo wanakimbilia kimbilia sasa kidogo, lakini population imepungua.
Washapazoea.
Inafunguliwa. Japo sasa sema ndio hivyo walikuwa wanafunga funga yani. Yaani watu wanakimbilia zile ngazi za umeme zile. Sasa ukienda huku ndo enda Mabanzini au Kibanzi.
Leo huku.
Wewe huku ndo kwa Masela.
Ai. Kuna bajaji zinaenda huko?
Haya haipiti barabara, lakini barabara nyingine ipo kule chini.
Ya lami.
Ya lami.
Huko kwa Masela.
Huku ndo tunarudi mtaani kwetu kule. Mtaani. Huku Mbeya huu ni mwingi.
Yeah. Huko.
Yaani juzi tu hapo
Wazee wa kuiba simu hapo. Kukabana kabana.
simu huko na kupiga nondo. Juzi tu hapo askari walimwagika yani. Maana isho kupigana pigana nondo ilizuka tena. Huko Uyole huko. Watu walikuwa wanapigana nondo usiku.
Huku kuna wezi kumbe.
Yaani huko unajikuta waune yani, sio uni uni ule. Yaani watoto fulani hivi yani wanajikuta
Hiyo saa jao. Mambo hayo da yashaisha sasa hivi. Mambo hayo da yameshaisha.
mpaka askari kafika stage wanatembea na nguo za raia usiku, yaani wanatembea tu hivi. Wauni si unajua watu wa kawaida wanaenda na wavamia. Askari akipigwa wanawashuti.
Kipigo. Kweli ilikuwa jana.
Wanawashuti. Sasa hivi hizi wiki mbili kumetulia.
Du.
Yaani masela masela wengi kwa huko.
Usela. Usela mwingi. Wataishi tu hao.
Sasa usela bila maendeleo jao.
Dasi ilikuwa hivyo hivyo.
Lakini watu wana invest sana.
Sasa huku hawaendi kulima. Huku si watu wanalima, wao wanaleta usela au sio wazao?
Wazao wao Wanyakyusa. Wanyakyusa na Wasafwa.
Wanaleta usela.
Sawa ndio wengi wanakimbilia kwenye mabajaji huko.
Sawa na feli.
Na kweli kwa hiyo
Yeah, so ndo kama hivyo tupo zetu mitaani mitaani huku. Kama unavyosikia vibe. Watu
luxury. Kelele fulani kidogo na kimbilia kimbilia juu.
yeah, so watu ni wengi mitaani kama unavyoweza kuona, na hiyo ndo Mbeya. Tulianza kwa Mama John, tukapita Mwakibete, na hapa tumerudi tena tunatafuta tena kwa Mama John Mbeya.
Nikita na
CCM pia tulipita. Ya, kama hii ndo mitaa yako, andika chini kwenye comment hapo. Mambo yapoje katika jiji la Mbeya? Ya. Watu waje au jau?
huku ukija kufuata mambo yako tu hela ipo.
Hela ipo eh?
Hela ipo. Kila aina ya biashara unakuja kuianzisha ambayo ni new.
Sawa sawa.
Watu wanaangalia maana huku na population na watu ni tofauti tofauti.
Ya.
Sio wa ndani ya nchi au nje ya nchi. Sijui wa Malawi, sijui au utakuta nje ndani ya nchi wa Kilimanjaro, sijui Arusha, Tanga, kama sisi wenyewe tunajua tena.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mahindi pia, mahindi kila kona.
Mahindi yamemwagika.
Ya. Huku hamna njaa huku shee. Chakula kipo cha kutosha. Ya.
Ukienda mitaa mbele mbele huko wale wabuku gele wabuku afu safi napata na kushiba. Yaani ule wenyewe ule.
Unapata.
Kwenye kupika huko.
Hapo sasa ndo mtihani. Hapo.
Hawana huko wana sijui kulembesha lembesha vyakula sijui viungo. Hao wanajua wanapika tunakula.
Hamna.
Yaani hata kushiba.
Okay.
Si chakula kiwe na taste nini?
Hamna.
Hiyo yenu nyinyi.
Hiyo utajua watu wa pwani, hayo mambo ya watu wa pwani. Ya. Kwa ndio hivyo, hiyo ndo Mbeya. Lakini kuna mtu aliniambia, "Oh, chips za buku kwa umalizi." Sasa sijajua kama habari hizo za kweli.
Hiyo sio town hapa.
Sio hapa.
Sio labda pembezoni mwa mji.
Hapa wenyewe wameleta Na hiyo kweli kwa sababu nilipofika Makambako nimeuliza chips, ananiambia chips 3000. Nikajiuliza 3000 si bei ya daa hiyo. Uone ta ujanja ujanja. Aliniambia kavu buku jelo si buku 2. Afu yai 3500 kwa 3000. Nikamwambia wewe, hiyo si bei ya daa hiyo.
Kwa hii city center hapa hivi kidogo sio bei hizo sema kwamba eti za buku umalize hapa. Labda za buku jelo buku 2. Za buku 2 ndio kweli zipo nyingi.
Huku. Halo.
Kwa hii city center, lakini kwa pembezoni mwa mji kweli za buku nyingi.
Du.
Za buku nyingi. Yaani huku usafiri ni bajaji.
Huku bwana bajaji.
Usafiri mkubwa ni bajaji. Kama bajaji sasa hivi zimepanda bei nauli.
Ilikuwa jelo zamani?
Ilikuwa jelo zikaja 800, sasa hivi buku. Na buku imeingia tu hii baada ya kutokea hii issue ile issue ya mafuta mafuta.
Wiki hii.
Kama itashuka sawa, ila ndio tunaishi nazo. Sasa mke wake sasa hivi ni buku.
Kwa hiyo sasa hivi ni buku. So ndio hivyo wazee.
Na bei zote zile zimechange mwaka huu. Kuanzia jelo mpaka buku.
Kutoka yani siku mbili hizi hizi tu.
Basi zimechange mwaka huu.
Miezi hii. Yeah. Na huku hapa bwana kuvaa sweta sio fasheni, ni lazima. Kwa sababu baridi. Huku kuvaa sweta ni lazima kwa sababu kuna baridi. Yeah.
Hiyo yenyewe tuko Mama John yenyewe yote.
Mama John hiyo.
Na night ndio kunazidi kuchangamka huu mtaa. Maana katika mtaa ambao umechangamka Mbeya pamoja na huu.
Oh.
Night ndio kunazidi kuchangamka. Maana klabu kubwa nini kwa hapa kama hiyo nasoma, hizi si chocolate kama hiyo.
Kwa hiyo watu wanakuwa wengi.
Watu wanakuwa wengi vibe vibe nini. Unajua tena huku tungi ndio linanyweka.
Nimeona watu wanalewa sana.
Huku tungi ndio linanyweka kinoma. Yaani vigrocery kama unavyoviona vimepangana pangana. Kama kule mbele kama ulivyoona.
Kila kona. Hapa mambo ya used.
Mji ule tunauona wote. Kule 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 kote. Watu sasa wanakimbilia milimani hapa kati pamejaa.
Watu wote wanaenda milimani. Sawa sawa.
Hivi vyote unavyoviona grocery kitimoto, grocery.
Huku babu. Huku.
Usipokuwa na imani kaka uishe.
Huku.
Ile Ramadhani mwenyewe nilikuwa nafunga, yaani unakuta mtaa mzima kama uko peke yako hivyo unafunga hivi. Mpaka uanze kuwatafuta wenzako wapo wapi. Lakini ndo tunaishi. Yaani kwa vitu fulani hivi au huku Kristo ni wengi.
Huku babu inabidi, huku inabidi ukaze kweli.
Tofauti na Muslim. Huku inabidi ukaze.
Dogo vipi? Wow. Yeah, so hiyo ndo Mbeya wakuu. Southern Highland, mikoa yenye baridi. Tunaendelea na series. Sasa hivi tuko Mbeya kama unavyoweza kuona. Aha, na hapa tunateremkia mitaa ya kwa Mama John. Unasikia hiyo vibe, muziki kila kona. Ndo kwa Mama John huko sasa. Yeah, so
Huku pub na klabu ndo za kumwaga.
yeah, yani huku bar, pub hizo, klabu, kila chochoro.
Unaona humu watu ndo
Yaani hapa Mbeya kuna vitu vyote. Sasa sijui kutoka kundi gani. Kuna makanisa kila chochoro. Unaona hapa kanisa hilo. Hapa pabu. Kanisa, pabu. Kanisa, pabu. Kwa hiyo hiyo ndo vibe lililokuwepo hapa. Yeah.
huku njoo na suti tukupe kanisa.
Huko bwana kila nyumba inawezekana ina mchungaji. Aha, kila nyumba huku ina mchungaji. Mbeya hiyo.
So niandikie chini kama ushawahi kuishi Mbeya, ulikuwa unakaa mitaa gani? Nimetembea mitaa mingi. Na huku timu clown zipo nyingi sana.
Vijana wa clown wamejaa. Vijana wa clown tu wengi wengi.
So kwa hiyo sina la ziada wakuu. Leo nilikuwa kwa Mama John hapa, shamaliza. Usisahau na huku mabucha yanaandikwa kabisa kama bucha la nyama ya kitu fulani, bucha la nyama ya tofauti na mikoa mingine. Kwa hiyo ndio hivyo, tukutane katika video inayofuata.